Ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na muhadhara wa ndugu yetu Aba Juwairia hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah, muhadhara ambao ni qayima na khasatan katika zama tulizonazo, katika mlango wa tadhkir, katika njia ya kukumbushana. Mada ya tawadhu, ndugu zangu katika imani, inapozungumzwa ni wachache ambao watakuwa wamesalimika, lakini ukisikiliza maneno ya mzungumzaji na moyo wako ukawa hadir, utajiona ya kwamba katika nukta ya tawadhu, unyenyekevu, kujishusha, kwamba wewe haumo katika hilo kundi la watu wa tawadhu, haumo, kwa sababu ni kukumbusha, unazinduliwa, zinduka, ulikuwa umeghafilika, unajiona ya kwamba yale unayoyafanya umepatia 100%, kumbe kuna kipengele cha tawadhu haumo. Ndugu zangu katika imani, mlango wa tadhkir wa kukumbushana upo wazi hadi kusimama kiyama. Aya zinatolewa, hadithi zinatolewa, visa vinasomwa. Ni mimi na wewe ndugu zangu katika imani, wapi hatumo, wapi tumeteleza, wapi tumeghafilika, ili tuzinduke. Na mzungumzaji walillahi alhamdu balagha, kafikisha. Ni jukumu letu sisi wasikilizaji kuyafanyia kazi. Tawadhu, kunyenyekea kwa ajili ya Allah. Unapokuwa na chochote ndugu yako hana, asiwe na shida na wewe unacho. Na ndio kiangalia mfano katika Riyadhu Salihina, baadhi ya hadithi ambazo kazileta Imamu Nawawi rahimahullah, mfano pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, chakula cha mmoja kinawatosha wawili. Huyu mmoja anafanya tawadhu, anajishusha, japo yeye kama yeye peke yake anaweza akamaliza kile chakula, lakini kujishusha, sisi wawili kinatutosha hiki. Chakula cha wawili kinawatosha wanne, chakula cha watatu kinawatosha watu sita. Ni tawadhu, kujishusha. Na ukisoma sira ya salafu salih kuanzia kwa masahaba radhiyallahu anhum, kwa kiongozi wa masalaf ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, habari zake za tawadhu hadith wala haraj, mifano ni mingi mno. Pale alipoambiwa na Allah kwamba wa innaka la'ala khuluqin azim, yani hii ni aya, yani imemsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam tawadhu aliyokuwa nayo ya hali ya juu, na maswahaba ambao ni wanafunzi wake wakaiga hiyo hali. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu yupo juu ya mnyama, Alikuwa na fimbo, fimbo ikadondoka. Kipindi hicho Mtume sallallahu alayhi wasallam hayupo duniani, yeye ndio amiri almu'minina, khalifatu rasulillah. Ana uwezo kumwambia yeyote katika maswahaba niokotee hiyo fimbo, lakini akashuka juu ya mnyama hadi chini akaiokota. Mmoja katika watu akamwambia, ya khalifatu rasulillah, kwa nini umeshuka? Hukunambia niokote nikupe. Kafanya hilo kwa ajili ya tawadhu, anajishusha. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja katika mimbar, siku ya Aljumaa, msikiti umejaa watu, anaiambia nafsi yake, wewe Umar, wewe si ulikuwa unachunga mbuzi za fulani na alikuwa anakupa mshahara kiasi fulani? Siku ya Aljumaa baada ya swala watu wanamuuliza, ya Amir al-Mu'minin, kwa nini umeisema nafsi yako? Anawaambia, naam, nafsi yangu ilitaka kupanda nikaishusha. Tawadhu. Ndugu zangu katika imani, kujishusha kwa ajili ya Allah, kama alivyotuambia ndugu yetu hafidhahullah, jishushe baina yako na baina ya ndugu yako, jishushe baina yako na baina ya ahli, mke. Ifikie hatua wewe umetangulia mbele ya haki, mke uliyomwacha wakija watu kumchumbia, huenda akasema ya kwamba mimi siolewi, nitajihifadhi na nitazidi kumwomba Allah siku ya kiyama nikutanishe na mume wangu. Kwa nini? Anakumbuka mema uliokuwa ukimfanyia. Angalia katika Sahihi al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa, Jibril anashuka, anatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi sab'i samawati. Bi Khadija yupo anakuja upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Jibril alayhi salam anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ya Rasulullah, Allah anakutolea salamu na Allah anamsalimia Bi Khadija, na Allah kanituma umpe bishara Bi Khadija kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamwandalia kasru, nyumba ya fahari katika pepo. Kwa nini? Tawadhu, unyenyekevu aliyokuwa nao Bi Khadija, aliyouonesha kwa mume wake, kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, katika wake aliyokuwa nao alikuwa na mwanamke anaitwa Ramla radhiyallahu anha. Baada ya kufariki Uthman radhiyallahu anhu, akabaki Ramla. Watu walikuwa wanamposa. Katika watu waliotaka kumuoa ni Muawiya ibn Abi Sufyan ibn Harb radhiyallahu anhuma. Kamwandikia barua. Ramla yupo Madina, Aba Sufyan yupo Sham, nataka nikuoe. Barua alipoisoma akaandika majibu, sababu gani unanipenda? Akaandika majibu kwamba sababu kubwa, baada ya kuwa ni Muislamu, ni swala tano nini, lakini namna alivyokuumba Allah, meno yako namna Allah alivyoyatengeneza ndiyo sababu kubwa. Kuna baadhi ya watu maumbile walivyoumbwa na Allah, Anaweza akakuuliza rafiki yako, sasa wewe imekuwaje umchague yule mwanamke? Ilikuwa ni usiku kwenye giza au nini? Acha. Wewe unaona macho yake namna yalivyo. Hakuna duniani mwenye macho kama yale. Kwa kila mmoja ana lile ambalo linamvutia. Sasa Muawiya radhiyallahu anhuma kavutiwa kwa sababu ya meno, namna Allah alivyoyapanga. Na kuna mwingine ukiona meno yake yani ni majembe, yani ni meno utafikiri ni maalum kwa ajili ya kutafuna mifupa, makubwa makubwa mno. Maana mtoto mdogo ana meno kushinda ya mtu mzima. Kwa sababu Ramla radhiyallahu anha alikuwa na mapenzi ya mume, akamtafuta mtu avunje vunje yale meno. Uzuri si sababu ya meno, acha yavunjwe. Chongo za meno zikavunjwa vunja, wakazivunja ili akutane na mume wake Uthmani radhiyallahu anhu. Nini? Tawadhu aliyokuwa nayo mume. Mtu ameathirika. Lakini angalia baadhi ya familia, nukta ya shekhe katika muhadhara ya tawadhu inakosekana. Inafikia baadhi ya wanawake wanawaambia ndugu zao ya kwamba mimi ninaishi katika hii nyumba ni kwa sababu ya kulea familia, kwa sababu ya kulea watoto, hakuna kingine. Huu sio mwanamume, naishi na ibilisi. Kwa nini? Tawadhu haipo katika maisha ya ndoa. Na baadhi yetu sisi wanamume tunaona ule ukali, kufoka, kupiga, kwamba wewe ndio unaonekana ni rijali ndani ya nyumba, kumbe ni kinyume chake. Tawadhu, ndugu zangu katika imani, yawezekana kila mmoja miongoni mwetu ana kisa cha tawadhu, unyenyekevu kwa mtu fulani, namna alivyo. Ukisoma sera za salaf kwenye kipengele cha tawadhu utaona maajabu, ndugu zangu katika imani. Aba Ishaqa Al-Huwaini rahimahullah, kafa juzi juzi hapa, anasema mara ya kwanza nakutana na Sheikh Al-Albani rahimahullah, alifanya ziara kwenda nyumbani kwake Ordon. Chakula kimeandaliwa jikoni huko. Aba Ishaqa amekaa barazani, Sheikh Albani yeye ndio anakwenda analeta chakula. Chakula kimewekwa pale, sahani zimewekwa, Sheikh Albani ndio anaanza kupakua. Aba Ishaq Al-Huwaini akasimama kwa anamwambia Sheikh, Sheikh wewe kaa, mimi nifanye hiyo kazi. Sheikh anamwambia kwamba hapana, ijlis, wewe kaa. Aba Ishaq akakaa chini, wakala. Walipomaliza kula, Sheikh Albani akamwambia Aba Ishaq Al-Huwaini ya kwamba kitendo ulichofanya cha kunyanyuka ili unisaidie mimi mwenye nyumba nikakwambia ukae chini na ukakaa chini, hii ndio tawadhu. Ukiambiwa kitu na mtu usifanye kitu fulani, kaa, tulia, ndio tawadhu na ndio adab. Aba Ishaq Al-Huwaini rahimahullah anasema baada ya hilo tukio ndiyo ndani ya mwili wangu nikajua neno adabu.
Adabu sio mtu mkubwa anakuhudumia wewe mdogo, wewe umesimama unataka ufanye ile khidma, unaambiwa kaa, wewe unakazana kaa, hapana kaa. Sio adabu wala sio tawadhu. Ni wangapi tunafanya mambo kama hayo? Unaenda kwa shekhe, shekhe amechukua jagi la maji, anataka kuwanawisha mfano wanafunzi. Anasimama mwanafunzi mmoja anataka kumnyang'anya shekhe jagi. Shekhe anasema acha, ustaz acha, wallahi niachie. Nani kakwambia uwape? Shekhe kajishusha kwa ajili ya Allah. Na baya zaidi zama tulizonazo, neno wallahi lipo mbele mno. Imam Shafi rahimahullah amekaa miaka 40 hajasema wallahi. Ya subhanallah. Wewe tokea asubuhi hadi usiku unasema wallahi mara ngapi? Wallahi nitakupiga we, wallahi utaona, wallahi sikupi. La ilaha illa Allah. Yani kalima wallahi limekuwa halina thamani katika ndimi zetu. Tawadhu, kujishusha, ndugu zangu katika imani, ni neno ambalo ni fupi tawadhu, lakini maana yake ni pana mno. Lakini ndugu yetu japo ametueleza kwa mukhtasar, lakini ni maneno ambayo ni mufida. Aya alizozitoa, hadithi alizotoa, wallahi zinaendana na wakati tuliokuwa nao. Ungelikuwa na tawadhu, mke anakupigia simu, lile limke likubwa ili, unawambia mbele za watu nilikorofi. Sasa atatokea mwingine, lipokee hivyo hivyo. Subhanallah. Tawadhu ipo wapi? Wakati tunasoma Banajmi, utakuwa unamjua Sheikh Shahid, Shahid Muhammad Zaid. Yeye alitangulia, lakini katika mambo ambayo alikuwa nayo, alikuwa akipigiwa simu akiona ni mke, mkiwa pamoja, kwanza anakwenda pembeni, halafu anaongea na mke sauti ya chini. Namna anavyojishusha mume, unaona mwenzako ana chembe chembe za imani, lakini unapigiwa simu mke, unasemaje? Subhanallah, hata salamu hamna. Ndiye mke huyo, sema, fanya haraka. La ilaha illa Allah. Aina tawadhu? Hata kwenye kula, hebu jishushe, chakula kipo tayari, mwenzako ameenda kunawa, fanya tawadhu, msubiri. Unakula na wenzako, fanya tawadhu, usipige matonge makubwa makubwa. Tawadhu. Unakula na wenzako ugali na dagaa, fanya tawadhu, acha kula dagaa mbili mbili, wenzako moja moja, jishushe. Tawadhu ni mada pana ndugu zangu katika imani. Wanafunzi, imefika istiraha, half time, mwenzako unajua hana kitu, wewe una 200, unakwenda dukani unanunua andazi. Tawadhu, usili lile andazi peke yako kalimaliza, kata kipande, mpe ndugu yako kipande. Tawadhu. Na ndio Ibn Umar radhiallahu anhuma, chakula kimeandaliwa nyumbani, Hakuna mtu anakwenda barabarani anaangalia nani atakayepita. Bwana njoo, chakula kipo tayari, wanakula. Tawadhu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anapita barabarani anakutana na kijana, Sheikh anaiomba hiyo kanzu. Sheikh alikuwa amevaa nguo ya ndani, ile kanzu akaivua akampa. Tawadhu. Wewe utatoa tawadhu. Wallahi ni mada ambayo ni nzuri mno, lakini tatizo kwenye kutekeleza. Kwenye kutekeleza. Allahu akbar, Allahu akbar. Mke, kuna wale wana tabia za kupiga wake. Khidma anazozifanya mke kuanzia asubuhi, amekukosea kidogo tu, laiti ungelikuwa na tawadhu, hauwezi ukampiga vibao mke wako. Wallahi wanachoka mno sana sana. Kuanzia asubuhi mke yupo na mtoto, naangalia watoto namna walivyokuwa ni wasumbufu.